Asifiwe. God is good. Nisalimieni kwa mkono. Ningeomba tu waheshimiwa wale wako hapo wakuje, kila mtu aseme jina yake tu, jina peke yake na pahali ametoka. Just that. Wakuje tu please. Waheshimiwa tu mnikubalie in the interest of time niseme majina, alafu wale wakubwa wa mbunge nitawacha ndio waseme majina yao wenyewe. Lakini waheshimiwa, naona tuko wadogo. I've observed all the protocols. Kwa hivyo ningeomba tu nianze na wewe Mheshimiwa Murangiri, majina na ward tafadhali.
Thank you so much. Tumsifuni Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Murangiri Aurelio, MCA Muthara Ward. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Nkunja Maore, Antubetwe Kiongo dhati senior Gembe North.
Bwana Yesu asifiwe. Marieto James Mugambi Mwathia Karama Ward.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Stephen Bijiwe, MCA Kangeta Ward.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Lucy Mukari, I'm a nominated member by Bus Party. I'm happy to be here. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Njuki Mugambi kutoka Mwanganthia Ward. Mimi ni Deputy Minority Whip kwa Assembly ya Meru. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. God good. Mimi naitwa Murega Arias Julius, nilikuwa MCA wa hapa na naibu speaker, na pia saa hii nafanya kazi County Assembly Service Board.
Murungu nayo kiokume bunde. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Makasi, MCA wa Nkweno Ward na chairman wa budget katika County Assembly. Mungu awabariki na Mungu abariki Makasi.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona fanya hivi. Fanya hivi. Pigia Yesu makofi. Ai, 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 ai. Niko na furaha sana kwa sababu naona gavana yetu ako hapa. Kwa hivyo na ninaona hata kijana wangu Reverend tumetoka naye mbali. Nilikuwa namfunza. I'm a mentor to him. Sasa niko na furaha? Kuna kijana mwingine. Naitwa Mheshimiwa Grace Kambura Thuranira. I'm happy to be here. Nimesikia mambo ya Naganda, mimi na na Street Boys. Tafadhali nakuomba tusaidie Meru. Reverend anajua ile kazi nafanya. City Boys, they are taking a lot of hako, they are taking ile inaitwa ngamu. Na wanakufa huko, wanalala huko. Wengine nasikuwa napelekea fadhariwa. If you don't mind, tusaidie. Na I'm nominated by Mbas Party from Kangeta. Nimekuja all the way from Kangeta kwa sababu napenda gavana wangu na napenda hata national government washiri wetu. Pigia Yesu makofi.
Asante sana, naheshimu itifaki zote. Hamjambo, Bwana asifiwe. Mimi nafahamika kama Mheshimiwa Kabamure, Deputy Minority, na leo ni siku ya ndovu kumula mwanawe, siku ya siku, maana naona furaha na bashasha imetanda katika ukumbi huu. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiweni. Naitwa Jim Muchui, MCA wa ward ya Dhwana na Majority Whip wa County Assembly ya Meru. Nashukuru sana waziri kwa kufika hapa siku ya leo. Najua ulikuwa hapa tena wiki chache zimepita. Hiyo ni mapenzi kubwa sana kwa kaunti yetu ya Meru. Na pia tunashukuru gavana wetu. Leo hata tunaomba maombi inaenda straight kwa sababu hatujazoea kuwa na gavana. Sisi tunaomba tunasikia tu inaenda kwa sababu nilikuwa nimeketi pale nyuma na gavana wangu ameketi hapa mbele tangu nichaguliwe.
Sijai keti na gavana wangu kwa kanisa tena. Lakini tunashukuru sana Mungu. Ile kitu tunataka kusema tu kidogo ni kwamba sisi hatuna muda wa kupoteza kama viongozi katika kaunti ya Meru pamoja na gavana wetu na members wa county assembly. Tunaomba tu wananchi mtulie tu kidogo, gavana apange serikali yake, atafute ma CEC, tunakuja mashinani. Na tukifika mashinani tuna camp hapo mpaka 2027, hatutoki hapo. So tunaomba tu muda kidogo tu, tunajua tumepoteza miaka 2.5. Na hiyo miaka 2.5 tunataka kuirecover in a record 2 years. Kwa hivyo waziri, ukirudi huko, sisi tunataka gavana wetu awaki very closely na Rais Ruto ili tuweze kupata maendeleo. Ile maneno yote tumepoteza miaka 2 both kwa national na kwa county, tunataka kuendea na miaka 2. Kwa hivyo gavana wetu tumemwambia, tumempea clear instructions. Aende Nairobi kwa president, aende aketi na yeye kama viongozi, sisi kuje tupange hiyo maneno yote tupelekee wananchi, tuletee hao wananchi maendeleo. Na sisi ambia rais next week tunamngoja sana hapa katika kaunti ya Meru. Na ile siku ataamka asubuhi akiwa amepanga kwenda mahali, asikie huko kuna tashwishi, akuje haraka hapa Meru. Tunampenda sana na tumefurahi. Asante sana.
Thank you, Mheshimiwa Jim. Waziri, mi niseme tu jambo mbili kidogo sana. Kweli leo ni siku kubwa sana. Sisi tumekuwa kwa shida mingi sana, miaka 2.5 imeisha. Na kuwa na gavana mwenye anaweza tembea atoke kwa hii kanisa aende kwa hii kanisa ingine, aunganishe watu wa Meru, wa Kristo wote, kweli ni jambo la kuambia Mungu asante. Situmpigie makofi. Gavana, najua ile kazi umepanga na vile viongozi umeshikana nao sio rahisi. Na waziri, nikwambie ile kitu imepatikana Meru haijakuwa. Viongozi wote kuwa pamoja na ukiongea na sauti moja sio kitu rahisi. Lakini saa hii sisi tunaongea na sauti moja, na nikwambie waziri, ambie His Excellency William Ruto, sisi tunampenda na tunangoja akuje ndiye atuletee maendeleo. Mnataka akuje ama asikuje? Hebu onyesheni na mikono wale wanataka akuje. Mimi nasema na niwaambie watu wetu, kwa serikali ni lazima tukae ndani. Serikali sisi ndio tulitafuta na maendeleo iko kwa serikali. Na hata wewe ukienda kwa mtu usipomuonyesha mapenzi, hata labda alikuwa anakupea 100 atakupea shilingi 20. Lakini ukimuonyesha hilo mapenzi na hiyo roho moja, huyo mtu atakuongezea. Kama alikuwa amekuja na 100 ataongeza na iwe zaidi. Na mnajua sisi tukiwa Meru tumepoteza miaka 2.5. Lazima tujipange kwa serikali ya kaunti na ile serikali iko juu. Kwa hivyo waziri, sisi tunaomba kuna ile state department, unajua huku hakuja kuwa na ma PS, waziri wanakuja sana sana kwa sababu hii mashinda tulikuwa naye. Sasa tunaomba hata kama ni wale kidogo kidogo, wale directors, ma PS, ma CSs waanze kuja mashinani wakituletea vitu kutoka kwa national government na wakiongea na wananchi. Asanti na Mungu ambariki.
Asante, mpigie Speaker makofi na MCAs. Ningeomba MPs wote tafadhali mkuje, sitawaalika moja moja, tuseme jambo moja mbili. Mheshimiwa Mpuru, ukiwa unaomba pale kuja uombe hata hapa. Mheshimiwa Kirema, Mheshimiwa Muthoni, Mheshimiwa karibu, Mheshimiwa Daktari Shadrack.
Thank you so much, the area MP, Bishop wetu Douglas Nkanga, chairman wa Nakanda, waziri wetu wa Interior Kipchumba Murkomen, His Excellency the Governor, and all protocols observed. Waziri, I'm proud because this used to be my mother church. We started when he was Reverend Nkanga. We were praying there and people were asking me, why are you going to the AIC church? Na AIC ni ya Rift Valley na ya Wakamba.
Nikawaambia, the God of the mountain is still the God of the valley. That is why I used to come here and I participated in even building this church, and I'm happy that today, Reverend Nkanga, you have climbed the ladder, now you are Bishop of Mount Kenya Diocese. Congratulations. Waziri, very quickly, in the interest of time, I want to tell you, Meru, we are peaceful. And one thing that I want to bring up is we have a very good county commissioner. And he is doing an excellent job together with the county team, together with the security team. And the security team fighting drugs and illicit brew, they are doing their best. And if there is any nguvu kidogo unaweza weka, utuongezee hata askari, hii mena siishe hapa Meru, tutafurahia waziri. Then finally, mimi nataka kuhimiza watu wetu, hii ni wakati wa upanzi. Na His Excellency the President of the Republic of Kenya amehakikisha iko mbolea ya kutosha. Kweli ama uongo? County Commissioner, I'm calling you and saying if there is any corruption kwa mbolea, yule mtu ataleta ukumbavu kwa distribution ya mbolea, shika uweke ndani, Murkomen atakuja kumtoa. Thank you so much. We are welcoming the president. Tunakaribisha president kaunti yetu kutoka Wednesday. Mnamkaribisha mahali ataenda, mtaenda wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Thank you very much.
Asante daktari.
The Bishop, CS, our governor and the First Lady, elected leaders, the clergy, praise God. The Lord is good and all the time. My name is Dr. Shadrach Mwiti. I represent the great people of South Imenti in the National Assembly. And first and foremost, let me convey the greetings of the South Imenti people to all of you. Secondly, today is a great day to do celebrations. We should continue doing celebrations because it's our nature, and also we are stewards. When God blesses us, we should continue blessing the church. I now, as the church, we have a responsibility to make sure that we address the issues of illicit brew, education, because without education, we don't have a country. Make sure when you are going to the church, pick somebody and come with him or her to the church. And finally, let me take this opportunity to invite all of you to South Imenti at Dhalo on Wednesday at 11 o'clock. His Excellency the President will be visiting South Imenti, and you are all welcome. Thank you.
Mheshimiwa Kirema.
Asante mheshimiwa. Kwa majina mimi ni Reverend Moses Klema and mimi ni mfuasi wa Yesu na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. I'm a member of AIPCA, which is just neighboring you here at Kinoru, just across the road. I started the church some times back and also I used to frequent this church. So, Waziri, karibu Meru, all protocols observed. Tunafurahia kuwa na gavana mpya. Kwa ile mambo saba yalikuwa yakisemwa mambo kubwa, tukiulizwa sisi wa Meru leo ni mambo kubwa kabisa gani, the great things which we can appreciate today is being in the situation which we are in through the new governor. Tumechaguliwa miaka 2.5 iliyopita, na tangu nizunguke na makanisa, leo ndio siku yangu ya kwanza kuona gavana tukikaa naye kwa kanisa moja, na akiwa ametoka kanisa yake ya Methodist, sababu ni Reverend wa Methodist, na ako kanisa ya AIC. Hiyo ni maajabu.
Na tushukuru Mungu kwa sababu ya kutendea hayo mema. Zaidi tukushukuru waziri, hiyo tuseme ni Mungu hata kukuleta hapa Meru. Ile siku ulikuja na ya leo. Sababu mimi nikiangalia hivi tu kwa roho ndani, kuna mambo ninaona mkono yako kati ya hao watu. Hata kama sijui ni gani, kuna mambo ninaona katika kuja kwako ile siku ni Mungu alikuwa amekuleta. Na asanti Mungu kwa sababu ulifanya kazi yako, uaminifu wetu kwako unaonekana leo. Amen. Hiyo sitamwambia ni nini, lakini mimi najua ni nini. Na yule anaelewa vile ninasema, anaelewa ninasema ni nini. Kwa hivyo tusaidie, ushike gavana mkono. Mimi najua wizara yako it means so much. Tushiki hii miaka imemalizika 2.5, we have wasted it. I thank the MCAs. They really stood. They really prayed God through the speaker. Speaker akawashika mkono, wakaomba Mungu, tukawasaidia kuomba mpaka tukafika na wewe, tukaomba na wewe na mpaka Mungu akasikia maombi yetu. Amen. Hebu nifanyieni hivi, tumwambie waziri asante sana kwa ile kazi ametufanyia na ile ataendelea kufanya nini? Kutufanyia. Ya mwisho, Bwana Waziri, Rais akikuja hapa Meru, sisi ni watu yake, tulikuwa kati ya wale watu tulipigana sana mpaka rais akapata kiti. Na kuambia uaminifu wetu usichanganywe na chochote. Meru iko nyuma ya rais. Kama kuna kitu chochote tunasikia kumwambia, sisi huambia rais direct, hatupitii mtu yeyote. Kwa sababu uaminifu wetu ni kwake, kwa sababu ni sisi tulimchagua tukamweka hapo wako. Kwa hivyo Monday akikuja next week, mwambie anakuja kwa watu wake, akae kwa watu yake, na akimaliza trip, shika huyu gavana wetu mkono, tupeleke kwa rais, tufanye sum up ya yale yote tumetembea, tumeona Meru. Mungu ambariki, na wakati huu wa Easter tuombee nchi, tujiombee, kwa sababu wakati wa Easter kwa Christians is a special time. Amen. Thank you very much.
Asante. Huyo ni Chancellor wa kanisa.